Wale wasiolijua. Yapendeza Injili pia tuliyopewa na Bwana yenye uzima wa milele.
Ndugu na dada katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu na kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia chaneli yetu ya Second Timothy 2:15. Ninakukaribisha kwa namna pekee ili tuweze kuichunguza maandiko katika somo letu ambalo tutakuwa nalo katika juma hili, ambalo litakuwa na kichwa kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya pili, ikiwa limetanguliwa na juma lililopita na somo lilokuwa likisema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kabla hatujaanza somo hili, napenda kukukaribisha na tufumbe macho na kaka Daniel atupatie ombi kwa ajili ya kujifunza. Tuombe. Karibu kaka Daniel.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa upendo wako, umekuwa pamoja nasi tangu tulipojifunza mara ya mwisho somo lile la sehemu ya kwanza, na leo tuko katika sehemu ya pili. Tunaomba ukatusaidie kuweza kupata message nzima ambayo kutoka katika somo la kwanza na la pili ulikusudia tuweze kuipata. Karibisha Roho wako akaweze kuwa pamoja nasi, kwa pamoja pia na msikilizaji, kampatie Roho wako Mtakatifu, neno lako linapotua katika akili zake likaweze kuwa mbegu njema katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Naam, kama ilivyo ada, nitawatambulisha ambao tutakuwa nao katika somo hili la leo. Mkono wangu wa kulia na tuko na kaka Daniel James, na mkono wangu wa kushoto tuko na kaka Charles Mwita, na ambaye atakuwa mwenyekiti katika juma hili naitwa Ezron Julius. Kwa ni kukaribisha kwa pamoja tuchunguze maandiko ili tuweze kuelewa ukweli ambao utatuweka huru. Na kabla hatujaanza somo hili, napenda nikupatie muhtasari wa somo la juma lililopita, kwamba katika somo la juma lililopita ambalo lilikuwa linasema utume kwa ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza, na mhusika mkuu akiwa ni Paulo na mbinu ambazo alizitumia ili kuwafikia wale ambao hawajafikiwa, tuliweza kujifunza masomo ambayo yalikuwa ni ya muhimu, likiwemo somo kwamba ili tuweze kuwafikia hao watu ambao hawajafikiwa ni lazima kwanza tuwe na imani na ujasiri. Ni lazima tumuombe Mungu atusaidie kuweza kuwafikia watu, kwa sababu utume sio wa kwetu, utume ni wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na maombi ya dhati ili Mungu atusaidie na atutumie kuwafikia hao watu. Na tuliangalia namna ambavyo Paulo alikutana na upinzani alipokuwa akipeleka utume hata kwa mji wa Athens, namna ambavyo alikutana na watu wa namna tofauti tofauti, na tunaangalia namna ambavyo alikuwa amepangilia mahubiri yake na ukweli ambao aliuwasilisha, na namna ambavyo alijaribu kumtambulisha Mungu wa mbinguni ambaye ni Mungu wa kweli na ni tofauti na miungu ambayo ilikuwa ikiabudiwa katika mji wa Athene. Kwa hiyo tulijifunza mbinu mbalimbali kutoka kwa Mtume Paulo, na somo la leo pia tutajifunza namna ambavyo tunaweza kuwafikia ambao hawajafikiwa sehemu ya pili, na masomo ambayo tutaenda kuyapata tutapata kutoka kwenye visa mbalimbali ambavyo tutaviangalia katika juma hili. Na fungu letu ambalo litakuwa ni fungu kiongozi inatoka kitabu cha Mathayo sura ya 15 aya ya 28. Maandiko matakatifu yanasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Kwa hiyo kwenye somo hili kitu ambacho tutaenda kukiangalia kwa undani zaidi ni namna ambavyo tunaweza kuwafikia wale ambao hawajafikiwa sehemu ya kwanza kulingana na mifano ambayo tumepewa, bila mivuto yao au desturi zao, bila mivuto yao au desturi zao kuweza kuathiri imani yetu. Ni namna ambavyo tunaweza kuwafikia bila kuchangamana nao kwa kushiriki kile ambacho kinafanyika, kwa sababu ukiangalia kwa taifa la Israeli ambalo lilikuwa ni kielelezo cha kanisa la leo, Mungu alikuwa amewachagua wale watu na alikuwa amewaweka wawe tofauti na mataifa mengine, ili kupitia wale watu mataifa yote waweze kujifunza habari za Mungu wa kweli, na alikusudia kwamba wamdhihirishe Mungu wa kweli na waweze kufikisha ujumbe kwa hao mataifa mengine bila kufuata au kuungana na desturi za hao mataifa. Walipaswa kuwa tofauti kabisa, na Mungu aliwapa amri. Na ukisoma hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ile aya ya 6, Mungu alibainisha na Musa alisema alipokuwa akihutubia wana wa Israeli alisema kwamba zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo akili yenu na hekima yenu machoni pa mataifa. Na watu wote watakaosikia amri hizi watasema hakika taifa hili ni kubwa na ni watu wenye akili na nguvu. Kwa hiyo Mungu aliwapatia ibada na aliwapatia amri ili kwa kuzitunza na kuzidhihirisha wawe tofauti na mataifa mengine. Na sio kwamba Mungu alikuwa hawapendi haya mataifa mengine, kwa sababu tunajifunza katika Biblia kwamba Mungu hana upendeleo, anawapenda watu wote, ila anachokikusudia ni kwamba kama ambavyo anatutumia tuweze kufikisha ujumbe bila kuathiriwa na desturi za hawa mataifa. Kwa hiyo nitawakaribisha hawa ambao tuko nao pamoja katika somo la leo tuweze kuchunguza ni vitu gani ambavyo tunaweza kujifunza, pamoja kwamba tunajifunza mbinu, lakini pia kuna maonyo namna ambavyo tunaweza kuwafikia hawa watu. Naweza nikamkaribisha kaka Daniel atupatie utangulizi namna ambavyo tunaweza kupata masomo katika kisa hiki. Karibu kaka Daniel.
Amina. Ya, na tukiangalia kile ambacho kinazungumzwa kwenye hili somo ni kana kwamba mwenyekiti ameshagusia kila kitu. Ya, ila tutakwenda tu kujifunza kidogo kile ambacho kinasemwa hasa kwenye hii sehemu ya pili, na ni jambo la msingi kuelewa kwamba hii ni sehemu ya pili.
Naam.
Maana yake kuna vitu vingine ambavyo tayari vimekwisha kuzungumzwa sehemu ya kwanza, lakini kuna vitu ambavyo havikuzungumziwa sehemu ya kwanza vimeletwa sehemu ya pili ili kuweza kujaza somo zima. Ya, somo hili linaanza kwa kutupatia historia ya jinsi ambavyo mahusiano kati ya wana wa Israeli, taifa la Mungu, na mataifa ambayo yalikuwa yakiabudu sanamu, jinsi ambavyo mara nyingi ilikuwa ikiishia katika maasi kwa Mungu wa mbinguni.
Naam.
Tunapewa kisa kutoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 3, jinsi ambavyo wana wa Israeli waliamua kuoana na watu wa mataifa, na tunaona jinsi ambavyo mwisho wa mahusiano haya ni wao kumwacha Mungu wa mbinguni.
Naam.
Lakini pia tunapewa kisa kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 fungu la kwanza hadi la 11, uhusiano ambao wana wa Israeli walikuwa wakiufanya na watu wa Sidoni, uhusiano wa kibiashara, na tunaona matokeo yake ni watu wa Sidoni kuharibu ufalme wa Israeli na kuwafanya wao waabudu sanamu.
Naam.
Na Mungu alikuwa ameweka kama ambavyo tunasoma kwenye hii Wafalme wa Kwanza sura ya 5, angalia mafungu la kwanza hadi la 3 pale. Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli tangu nyakati za Musa kwamba watakapokwenda kwa haya mataifa, kitu pekee ambacho wanapaswa kuhakikisha kwamba wanajilinda nacho ni kutengeneza haya mahusiano. Kile ambacho Paulo anakiita kufungiwa nira. Iwe ni kibiashara, iwe ni kijamii au iwe ni kindoa. Walikuwa wamezuiwa kufanya hivyo, na walizuiwa kufanya hivyo, lengo ni ili kuweza kuwafanya wao wawe nuru kwa watu wa mataifa.
Naam.
Kuna msemo unasema kwamba ili uweze kuwa msaada kwa maskini, jitahidi wewe usiwe maskini. Na kuwa wewe maskini maana yake unashindwa kuwa msaada kwa maskini. Kwa hiyo ndicho ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwa hawa wana wa Israeli. Na tumepewa huu mfano wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 kutuonyesha vile ambavyo pamoja na kwamba tunapaswa kuenenda kwa mataifa, lakini pia tunapaswa kuwa makini tusije tukashindwa kuwa nuru kwa mataifa kwa kuanza kutengeneza umoja na watu ambao hawamchi Mungu. Unaweza ukanisaidia mwenyekiti kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 2 fungu la 2, tuone kile ambacho neno linasema.
Wakorintho wa kwanza,
Sura ya 2 fungu la 2.
maandiko matakatifu yanasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Yeah. Kwa hiyo Paulo anachokizungumza hapa ndicho kitu ambacho Mungu anataka sisi tutembee nacho tunapokwenda kwa watu wasiomcha Mungu. Kama kweli tunataka kuwa nuru kwao, tunapaswa kuhakikisha lengo letu ni kupeleka Injili na Injili peke yake. Biashara nyingine inayozidi hapo itakuwa na matokeo yale yale ambayo yalikuwepo kwa wana wa Israeli. Sisi tukajifikiria kwamba sisi tuna hekima sana kuliko wao. Manake mtu kama Sulemani alikuwa ni mwenye hekima kuliko yeyote aliyemtangulia na yeyote atakayefuata isipokuwa tu Yesu Kristo. Lakini kwa kutokuweka huu mpaka akajikuta anapoteza hekima ambayo Mungu alikuwa amempatia, hekima kubwa na heshima kubwa ambayo alikuwa amelipatia taifa la Israeli kupitia ufalme wake.
Ya, kwa hiyo tunacho haswa hapa ni kweli tunapaswa kwenda kuwafikia hawa watu, lakini tunapaswa kujilinda sana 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 tusije tukasahau kwamba kilichotupeleka ni kitu kimoja, kupeleka injili kwao, kupeleka nuru basi. Kinachozidi zaidi ya hapo, matokeo yake yanakuwa sio sisi kuendelea kuwa nuru, lakini sisi kupotezwa gizani. Yeah.
Na nimebarikiwa sana na maneno uliyozungumza. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunapaswa kuchangamana na hao watu ili ujumbe uweze kuwafikia, lakini tunapaswa kuchukua tahadhari ili tusiathiriwe na mivuto na mienendo yao.
Yeah. Yeah.
Ndicho ambacho leo tunapaswa kujifunza kwenye somo hili. Pamoja na kwamba tunajifunza namna ya kuwafikia, lakini pia lazima kuwe na kikomo cha matendo kuhusiana na mienendo yao na mivuto yao. Kaka Charles, karibu tupatie zaidi kile ambacho tunapaswa kukipata na kujifunza ili kitusaidie katika maisha yetu leo.
No. Yeah, katika somo la juma hili kuna somo ambalo tunajifunza kuhusiana hata na Yesu mwenyewe. Yesu aliamua kuwapitisha wanafunzi wake katika miji ya Tiro na Sidoni, na kuwapitisha katika ule mji ilikuwa ni makusudi mazima. Kwa kweli hakuna Myahudi yoyote ambaye angependa kwa kawaida kupita katika ile miji, kwa sababu walikuwa wameshaweka mipaka ambayo kupita tu ilikuwa ni unajisi kwao, walihesabu ni unajisi. Lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Unajisi ni kama kaka Daniel alivyosema, ni pale ambapo tunapoingia mahusiano yetu na ya kibiashara au ya kindoa ambayo sasa anatupelekea kwenda kuwa najisi, kwa maana ya kuacha ukweli na
Ndio.
Hata uongo.
kufuata uongo. Sasa Yesu anapowapitisha katika nanilii katika anapowapitisha kwenye huu mji, alitegemea kwamba wanafunzi wake wajifunze kitu kimoja, kwamba utume wake haubagui mtu, haubagui udini, haubagui rangi, haubagui utaifa. Unatakiwa uende kwa kila lugha, jamaa, kabila
Na taifa.
na taifa. Ndio maana ya kuwapeleka kule. Kwa sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi ubaguzi ukiutaja ni kana kwamba kwa baadhi ya nchi ni kama haupo. Kimfano leo Tanzania ubaguzi wa kidini ni kama haupo. Lakini sasa hiyo ni fursa nzuri kwetu, ni nzuri sana kwamba ubaguzi haupo. Je, sisi tunapochangamana na hao watu wanaona nini kwetu? Cha msingi hicho. Kitu ambacho kina na hatutambue kwamba roho ile ile iliyochochea ubaguzi katika zama za Kristo kwa kuiinua kweli huku akakataa kuchangamana na watu, ndio roho hiyo hiyo inayotusukuma kuchangamana na watu huku tumeikanyaga kweli. Kwa hiyo hiyo roho bado inatenda kazi. Kwa hiyo shetani anaweza akaturuhusu tukachangamana, yes, lakini akaturuhusu tukaikanyaga kweli ya Mungu chini.
Kweli.
Sasa Kristo anatuita kama kaka Daniel alivyosema kwamba tunapoenda kuchangamana nao tusitambue kitu chochote isipokuwa ni Kristo peke yake. Tunapowaita labda kwenye sherehe zetu, labda tunapoenda kwenye sherehe zao, kuwepo sasa, yani sio kwamba wakiita niletee sijui Wakurya na sisi tumo, niitie sijui kila nani na sisi tumo. Yani uwepo utofauti kwamba mcha Mungu anakuwaje. Na hata kama umeitwa wewe kweli ni Mkurya, lazima hata kama wamekuita inabidi uende kama mcha Mungu, uonyeshe utofauti kwamba mimi kwenye hayo mambo niishaondoka.
Amen.
Kwa hiyo zile nanili wanaita vile vichocheo vya kuonyesha vya kuto kuonyesha uchamungu wako vikome katika maisha
Amen.
ya Ukristo. Tukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 302, Nguvu zile zile zilizowafungia watu mbali na Kristo miaka 1900 iliyopita ziko kazini leo. Roho ile ile iliyojenga ukuta unaotenganisha Wayahudi na wa mataifa bado inafanya kazi. Kiburi na majivuno vimejenga kuta ngumu za kutenganisha makundi mbalimbali ya watu. Kristo na kazi yake vimeelezwa vibaya na makundi ya watu wanaojisikia kwamba wamefungwa mbali na huduma ya Injili. Lakini hebu wasijisikie kwamba wamefungwa mbali kutoka kwa Kristo. Hakuna ukuta ambao mwanadamu au shetani anaweza kuinua halafu imani ikashindwa kupenya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kwamba tunapokutana na hayo makundi tudhihirishe ile imani ambayo hata shetani mwenyewe hawezi akaizuia. Lakini kinachoshangaza ni kwamba sisi hiyo imani tunaikanyagia chini tunapochangamana na watu. Tunakuwa na roho ile ile ya ubaguzi. Yaani wanafunzi waliinunua kweli, na maanisha wanafunzi waliokuwepo wakati wa Kristo kabla hawajajifunza namna ya kuwafikia hawa watu, waliununua kweli, lakini wakaacha kuchangamana na watu wakizani kwamba ni
Wanaweza wakawa najisi.
Wala yes. Hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza sana.
Amina. Na tunapaswa kujua kwamba hasa masomo haya tunaona yanabezi sana kwenye miji. Tunajifunza namna ambavyo tunatakiwa kuchukua tahadhari hasa tunapopeleka utume kwenye miji, na tujue kwamba kwenye miji ndipo kuna kila aina ya kivutio cha dhambi. Tukumbuke kwamba hata Lutu alipoingia Sodoma alikutana na kila aina ya kivutio cha dhambi, na Roho Nabii anasema kwamba Lutu alikuwa na nia na kusudi la kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa katika maadili ya kumcha Mungu, lakini mivuto na desturi za Sodoma ziliweza kuvutia hata wale watoto, na ikawa ni ngumu kwao, hata kwa Lutu mwenyewe, na kwa nadra sana akiokoa roho yake aliona matokeo ambayo alikabiliana nayo katika miji ya Sodoma. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunapeleka ujumbe lazima tuchukue tahadhari namna ambavyo tunaweza kuwapelekea watu ujumbe bila kushiriki, pasipo kushiriki dhambi zao. Na sasa tunawezaje kusimama kwenye miji tukapeleka ujumbe bila kuathiriwa na desturi ambazo tunazikuta katika hiyo miji? Na tukumbuke kwamba Yesu Mungu alikuwa amewachagua Waisraeli, kwa sababu kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ule ukurasa wa 27 mjumbe wa Mungu anasema, lakini Mungu alikuwa amewachagua Israeli, alikuwa amewaita ili wahifadhi miongoni mwa wanadamu ufahamu wa sheria yake na alama za unabii ulioelekeza kwa Mwokozi. Alitamani wawe kama visima vya wokovu kwa ulimwengu, vile alivyokuwa Ibrahimu katika nchi ya ugeni, Yusufu katika nchi ya Misri na Danieli katika ufalme wa Babeli. Ndivyo Waebrania walivyotakiwa kuwa katikati ya mataifa, walikuwa wamfunue Mungu kwa watu. Katika kuitwa kwa Ibrahimu, Bwana alikuwa amesema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ukisoma ile Mwanzo 12 na ile aya ya 2. Kwa hiyo hata kanisa leo limepewa wito huu huu. Mungu amelichagua kanisa lake hapa duniani na anakusudia kwamba kanisa liwe tofauti na makanisa mengine au hata mataifa yoyote yale ambayo kiukweli hata hizi habari hazijawafikia. Kwa hiyo tunawezaje sasa katika miji kuwafikia hawa watu bila kushiriki desturi zao? Na tukumbuke kwamba wakati mwingine hata sisi waga tunafanya, na hii naweza nikasema ni kosa. Tunafanya kosa, tunawaalika watu makanisani, na wanapokuja makanisani si kana kwamba sasa tunataka wajifunze ule ujumbe ambao tunao, na wakati mwingine hata tunawaruhusu wanaendesha ibada zao. Ni nini ambacho tunaweza kujifunza kwa hawa watu na tunawezaje kupeleka ujumbe bila kushiriki desturi zao? Karibuni wanadarasa, tuangalie ni namna gani tunaweza kukabiliana na hili.
Ya, nadhani tulivyoelezea, tulivyojifunza mara ya kwanza, ndicho kitu pekee ambacho tunapaswa kukifanya.
Naam.
Hicho ambacho umetolea mfano ni moja ya makosa makubwa sana ambayo huwa tunayafanya.
Ndio.
Na wakati fulani hatuwakaribishi wakafanya huduma zao, ila wanapokuja tunabadilisha mfumo wa ibada zetu ili wao wavutiwe, wasione tofauti kubwa sana kati ya wao na sisi, kitu ambacho ni hatari sana.
Ndio. Wavutiwe na sisi.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunapaswa kukifanya, hata kama iwe ni kijijini au iwe ni mjini, ni kuhakikisha kwamba ukweli unavyofunuliwa kwenye neno la Mungu ndivyo tunavyowasilisha na ndivyo tunavyoishi.
Ndio.
Kama alivyozungumza kaka Charles wakati fulani kati akiwa anatoa mchango, hata kama umealikwa kwenye harusi, unatakiwa hata kama umeitwa utembee kama Mkristo. Usije ukajichanganya kwa sababu watu wanarukaruka na ukaanza kurukaruka, au kwa sababu watu wanacheza basi na wewe ukaanza kucheza, yaani unashindwa kabisa kumwakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakutanishwa na hawa watu, tutachanganywa na hawa watu wakati fulani, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia ni kumwangalia Yesu Kristo tu pekee wakati wote na kuhakikisha kwamba ukweli ndio unasimama wakati wote. Hatupaswi kwa namna yoyote ile kujaribu kushusha viwango vya ukweli tunaoamini au kujaribu kubadilisha badilisha mazingira kwa sababu tuko mbele ya wapagani.
Ukweli.
Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia, Petro alifanya hili kosa na Paulo alimkemea vibaya sana.
Ndio.
Akamwambia wewe ni mnafiki, na alimwambia mbele ya wale ambao walikuwa wanawaigizia ili wajue kabisa kwamba kitu alichokifanya Petro sivyo ambavyo Wakristo wanapaswa kuishi. Petro alifanya kitu cha kijinga na Paulo akamkaripia papo hapo ili kuweza kumsaidia yeye, lakini na wale ambao tayari walikuwa wamemuona akifanya, wasije wakafikiria kwamba hivyo ndivyo ambavyo Wakristo huwa wanapaswa kuenenda. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuepuke sana sana maigizo. Wakristo sio watu wa maigizo. Ukristo ni maisha, Ukristo sio maigizo. Maana maigizo ni kitu cha muda, alafu baadaye tunarudi kwenye uhalisia. Ila Ukristo unapaswa kuwa uhalisia wa maisha wakati wote, mahali popote, kwa namna yoyote. Tunapaswa kufuata ukweli ili tusije tukadondoka.
Kwa hiyo una maana kwamba Ukristo ni mfumo mzima wa maisha.
Yeah.
Ndivyo ambavyo tunapaswa kuishi. Kaka Charles, tunapoelekea kuhitimisha somo hili, kuna nini zaidi cha kuweza kuwasilisha ili tujifunze zaidi?
Kitu kingine cha kuelezea ni kwamba tunamuona hata Petro anatumwa kwenda kwa nyumba ya Kornelio aliyekuwa mataifa. Mungu alimwambia kwamba nenda mwambie yampasayo. Kwa hiyo hakutakiwa kwenda kuzungumza tu ili mradi anazungumza, lakini itakiwa aende kumwambia yampasayo Kornelio fanye.
Fine.
Na wakati mwingine huwa tunachanganya mada. Tukifika kule tunaangalia mada inayomfurahisha mtu ndio tunaenda nayo, kitu ambacho si kizuri. Ni kwa nini Mungu anatutumia sisi? Mungu anatutumia sisi ambao tuna uwezekano wa kuwa na ubaguzi wa kirangi, wa kidini na wa kikabila, yaani inawezekana hiyo hali ikaibuka ndani yangu, lakini Mungu huyo huyo ananitaka nikatumike shambani mwake. Anasema kwamba enenda. Huyu huyu ambaye ninaweza nikaamua kuwa mbaguzi. Kitu anachotufundisha ni kwamba kama tutakubali kufanya hivyo, tutaungana Petro kusema kwamba hakika natambua kwamba Mungu hana nini
Upendeleo.
Endelee.
upendeleo wala ubaguzi kwa kila amchaye. Sasa kama tutatambua kwamba Mungu hana ubaguzi na sisi tumejifunza kwake, ni rahisi kwamba hatutakuwa na ubaguzi. Mungu ana uwezo wa kutumia malaika kwa ajili ya kurahisisha utume, na kweli tukanufaika kwamba tutaona watu wanakuja kanisani, jambo jema, si ndio? Lakini hatutakuwa tumeponyeka katika ubinafsi wetu.
Yeah.
Ile hali bado itaendelea. Watu watakuja, wale ambao tumewabagua wakaja kanisani, tutaendelea tena kubaguana ndani ya kanisa.
Yeah.
Kitu ambacho Mungu anatamani kwamba kwa kuwaendea na tuone jinsi ambavyo ni ngumu kuwavuta, tuone jinsi ambavyo tunaweza tukawakumbatia na kuwang'ang'ania kwamba bana, jinsi tulivyohangaika na nini, hapana, si Yaani haitakuwa ni rahisi kumfuta mtu ushirika. Haina maana kwamba akifanya makosa tumfumbie fumbie, lakini jinsi gani tutajikita kwa maombi ya dhati kumwombea, tuone kwamba je, anaweza akafikiria tena kuacha hii dhambi.
Amina.
Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 114, mjumbe wa Mungu anasema kitu fulani hapa. Anasema kwamba hivi ndivyo Mungu anavyoonesha, anavyoijali huduma ya Injili na kanisa lake. Malaika hawakutumwa kwenda kumwambia Kornelio kisa cha msalaba. Mtu awezaye kukumbwa na udhaifu wa kibinadamu na majaribu kama yule akida mwenyewe ndiye aliyekuwa amwambie akida juu ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Mungu hakuwachagua malaika wasioanguka kuwa wawakilishi wake kati ya wanadamu, bali ni wanadamu wenye hisia ya aina moja na wale wanaotafuta kuwaokoa. Kristo alichukua ubinadamu awafikie wanadamu. Mwokozi aliye Mungu mwanadamu alikuwa anahitaji kuleta wokovu ulimwenguni. Wanaume na wanawake wamekabidhiwa wajibu mtakatifu wa kuwaelewesha wengine.
Amina.
Amina. Amina. Na kulingana na hicho ulichokizungumza, natamani pia tutoe onyo hili, pamoja na kwamba tumejifunza namna tunavyoweza kuwafikia pasipo kuchangamana nao na kwamba tunapaswa kuwa na mipaka katika kuenenda kwetu. Nitoe onyo hili. Ukisoma kitabu cha Kutoka 34 ile aya ya 15, maandiko matakatifu yanasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao, usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Kwa hiyo onyo lile lile ambalo lilitolewa kwa Waebrania linatolewa kwetu leo. Onyo lile ambalo lilitolewa kwa kanisa la zamani linatolewa kwa kanisa hili. Ni hatari kwetu kama tukichukua desturi za mataifa mengine, kwa sababu kama kanisa la Waadventista tunatambua kuna makanisa mengine ambayo yanaweza kusimama kama mataifa kama ilivyokuwa kwa Waebrania, lakini pia kuna watu wengine ambao hata hawana habari na mambo ya imani. Haya yote ni mataifa ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua tahadhari namna ambayo tunapaswa kuchangamana nao pasipo kushiriki ibada zao. Lakini vile vile ukisoma kwenye kitabu cha Ezra 9 fungu la 12, Biblia inasema, basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake zenu, wake za wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kula wema wa nchi hiyo, na kuwaachia watoto wenu iwe urithi wao milele. Kwa hiyo tuchukue hili onyo tulifanye kuwa la kwetu, kama lilivyotolewa kwa Ibrania tulifanye kuwa la kwetu.
Amen.
Na nipende kuwatakia wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wa vipindi vyetu kwamba hapo ndipo tumefikia mwisho katika somo la juma hili. Niwaalike tena katika juma linalokuja, katika somo linalofuata, tuendelee kujifunza na kutafakari maandiko haya. Wewe ambaye utafuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu, ninakushauri uendelee kusubscribe na kulike ili rahisi ujumbe huu kuwafikia wengine ili waweze kubarikiwa na kujifunza.
Amen.
Niwatakia wakati mwema hata wakati mwingine, na tunapofunga nimkaribishe Kaka Chazi atupatie ombi. Karibu Kaka Chazi.
Asante. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutupatia tafakari njema jioni katika juma hili na somo jema uliotupatia. Baba, endelea kuwa pamoja nasi tunapoondoka hapa kujiandaa na juma jingine na somo jingine. Baba, tunakusihi kwa neema yako ukae pamoja nasi, funike na uvuli wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.